A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wa la takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum 'adhabun 'adhim. Ndugu yangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii tukufu anatuambia kwamba tuwe miongoni mwetu ni wenye kuamrishana mema na kukatazana mabaya, wa ulaika humul muflihun, kwani wenye kufanya hivyo ndio waliofaulu. Bimaana mimi na wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha tuwe ni wenye kusisitizana katika kufanya mambo ya kheri, na vile vile tuwe ni wenye kusisitizana katika kujiepusha na mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, kama alivyosema, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinati wa ulaika lahum adhabun adhim. Kama alivyosema, wala msiwe kama wale ambao walitofautiana walifarikiana baada ya kujia, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, baada ya ubainishaji ulipokuja, bimaana baada Qur'ani ilipokuja ikawabainishia hichi cha halali hichi cha haramu, basi wenyewe wakafanyaje? Wakakhtilafiana. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tusiwe kama hao, bali hao wa ulaika lahum adhabun adhim, basi watu hao wana adhabu kubwa kali sana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kama tunavyojua, amma qarib insha Allah sawfa nastaqbil dhayfan min dhuyufillah ala wa huwa shahru Ramadan. Muda mchache insha Allah biidhnillah tutamkaribisha mgeni katika wageni Allah Subhanahu wa Ta'ala, nao ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Basi mwezi huu tuutumie katika kuamrishana mema, wanahi anil munkar, na kukatazana mabaya, kwani mwezi huu ni mwezi mtukufu kama alivyousifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa shahrul mubarak, ndio mwezi wenye baraka ndani yake, alladhi unzila fihi alquran, ambao ndani ya mwezi huo ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha Qur'ani. Na vile vile kama tunavyojua ndani ya mwezi huu ndio mwezi ambao Subhanahu wa Ta'ala alioteremsha Qur'ani hudan linnas. Kwa sababu gani? Ili watu wapate kupata uongofu, wabayinati minal huda wal furqan. Kwa hivyo ndugu zangu Kiislamu, nasaha zangu katika mwezi huu mtukufu tuutumie katika kuamrishana na kusisitizana kufanya kila aina ya kheri kwa ajili ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, amewaahidi waja wake wale ambao watakuwa ni wenye yusari'una fil khairat, wanakimbilia katika kufanya mema. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaidi kwamba lahum fiha jannatun tajri min tahtiha al-anhar, watu hao Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaandalia pepo ambayo hupita chini yake mito, khalidina fiha abada, watu hao watakaa ndani ya pepo hizo milele, hakuna kutoka. Lahum fiha azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah, na ndani ya pepo hiyo kuna kila aina ya neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiandaa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.